तू करे छे आँख में चोली।
Niwakaribishe tena katika episodi ya 61 ya bonge la burudani safi kabisa wanaita Micholi. Lakini kabla ya kusonga mbele zaidi katika episodi ya 61 ya tunapata udhamini mnono kabisa kutoka kwa mwamba wanamwita Kevo, mkali kutoka jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi ndiko anakopatikana mwamba huyu. Bwana huyu ni muuzaji wa vifaa vya kompyuta pamoja na simu. Ukifika pale kwake basi unapata huduma bora kabisa bila mashaka. Lakini pia kama uko mbali na jiji la Dar es Salaam basi usiwe na pressure. Unapata huduma safi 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 kupitia 0628 860 458. Yaani popote mahali uliko basi unapata huduma bora kabisa bila mashaka yoyote. Ndani ya Kevo Electronics, huduma gani zinazopatikana ndani ya Kebza Baba? Basi tega sikio kwa makini ya Mfalme Msati mwana wa Singida baba la baba, nikujuze habari njema uweze kupata huduma safi kabisa kutoka ndani ya Kevo. Hawa wanaitwa Kevo Electronics, mabingwa wauzaji wa vifaa vya simu pamoja na kompyuta kwa bei ya jumla na rejareja pia. Unaweza kuwatembelea na ukapata huduma zao bora kabisa bila mashaka. Lakini ndani ya Kevo utapata hard diski za desktop kuanzia terabyte 1 mpaka 12, lakini pia unaweza kujipatia hard disk za laptop kuanzia GB 320 mpaka 1 tera. Lakini pia unaweza ukajipatia zile flash diski aina zote, kampuni zote mzee baba. Lakini pia unaweza ukapata kuanzia GB 8 mpaka 64. Lakini vile vile utapata memory card kuanzia GB 1 mpaka 32. Lakini pia usisahau ya kwamba vitu vyote ni original. Ndani ya Kevo utapata laptop, desktop, lakini pia ziko kampuni za aina mbalimbali. Fika pale ujipatie huduma bora kabisa. Vile vile unaweza kujipatia zile earphone, headphone, lakini pia utapata zile charger original za simu, zile fast charger, utapata USB, lakini pia utapata zile podphone. Zote zinapatikana pale mzee baba. Kwa mwamba wanamwita Kevo. Fika ujipatie huduma bora kabisa bila mashaka. Tuende katika episode ya 61 hii hapa. Na wakumbusha kwamba tuliishia hapa katika episode ya 60 na hii hapa ni episode ya 61 ya tunazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa.
नहीं भाई, आप
Haya, binti hakupenda kile kitendo.
I am sorry, मैंने आपका दिल दुखाया है ना? सॉरी भाई, बच्चा।
छे ने ये बादाम और अखरोट मेरे को फटाफट बारीक बारीक काट के दे वो रबड़ी में डालने के लिए। अने ए प्रिसा,
Bwana, huko nyumbani mishe mishe zinaendelea za kutosha.
कूट के दे मुझे जरा।
Mambo yani ni bulbul, mambo ni harakati za kutosha mzee.
वाले के घर जाना है, एक साल बाद नहीं।
हाँ हाँ, कर रही हूँ ना।
अरे नहीं भाई, आ ना होए। अरे 5000 कैसे? मेरी अभी दो गाड़ी वालों से बात हुई है, 4500 बोल रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता।
नानी, ये हम कर
नहीं, मैं बात
Watu wako bize kinyama hapa mzee baba.
तो उससे कर लो।
Watu wanafunga funga zawadi, wanakwenda kujitambulisha kule upande wa pili mzee baba, wanapeleka mahusiano. Mambo ni rubudani.
और आपको पता है केसर फईबा सिर्फ मुझे लेके जा रही है राजकोट लड़की दिखाने के लिए, क्योंकि फईबा अच्छे से जानती है कि मैं किसी भी इंसान की शक्ल देख के उसके कैरेक्टर का एक्सरे निकाल सकती हूँ कि वो सही है या वो गलत।
फईबा, बुरा ना मानो तो एक सवाल पूछूं?
पूछो पूछो।
वो आप ये रिश्ते के बारे में कुछ जल्दबाजी तो नहीं कर रही ना? वो मेरा मतलब है कि हम वो राजकोट वाली रुक्मणी के बारे में क्या ही जानते हैं, ना अगला ना पिछला, स्वभाव गुण ढंग कुछ भी नहीं। फिर भी आपने इतने कॉन्फिडेंस के साथ कह दिया कि वो हमारी लायक
Sasa mambo yamekuwa ni mambo mzee baba.
हमने जितने भी
Yani shughuli imekuwa ni shughuli hapa nyumbani.
में थे,
Wanajiuliza maswali, imekuwaje bi mkubwa mbona amekuwa ni mwepesi kwa sasa wakati alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anagomba hataki kusikia habari nyingine yote. Shida ni moja. Bi mkubwa kitu ambacho anachokipinga katika hii nyumba ni wasichana kukata nywele, yani awe na nywele fupi. Hataki hiyo biashara.
और अगर उन्हें लड़की
Sasa yule binti aliyoko kule nyumbani ambaye anatakiwa kuolewa pia nywele zake ni fupi. Sijui itakuwaje.
हाय बा, આ શું કર્યું? ऐसे तो रबड़ी पड़ जाएगी ना बा, આખું લીંબુ નીચોડી નાખ્યું।
Sasa wanajiuliza maswali, imekuwaje? Mbona bi mkubwa anakamulia ndimu tena?
ये मेरे नाम के आगे बा ऐसे ही नहीं लगता, बा का दर्जा कमाना पड़ता है। मैं जब इस घर के लिए भाजी भी लाती हूँ ना तो बाजार
Bi mkubwa anasema jina langu mimi ni jina ambalo kuna muda unaweza ukahisi liko tofauti, yani kuna muda unaweza ukahisi kwamba huyu mtu yuko tofauti.
बंद।
Lakini mimi niko sahihi tu, ala sina tatizo lolote.
ये फटी हुई रबड़ी रुक्मिणी की परीक्षा है।
Anasema hichi tunachokiandaa hapa ni njia mojawapo kuhusu Rukmini. Narudi huku upande wa pili hospitali, huduma kwa mgonjwa zinaendelea kama kawaida. Baba anazidi kupata matibabu.
Sonal बेटा, सारी तैयारी हो गई है ना?
Basi baba alimwambia binti yake, akamwambia Sonal, mwanangu, sasa naomba ukajiandae.
તમે ટેન્શન ના લો।
Alimwambia tu usijali kuhusu mimi, mimi niko vizuri tu, usio na mashaka.
है ना घर पे।
Maana baba alimwambia mwanangu, jiandae kuweza kubaki nyumbani,
आज वो सिर्फ तुझे देखने नहीं आ रहे हैं
maana huyu binti muda sio mrefu anatakiwa kuolewa.
यार।
Anaambia ugeni upande wa pili wanakuja kukutazama, ya kubidi uende nyumbani, uende ukajiandae, ujiweke sawa, ugeni unakuja.
Paresh Doctor से रिक्वेस्ट की थी कि मुझे छुट्टी दे दे, लेकिन अस्पताल वाले मुझे।
Anasema hili ni ombi ambalo ninaliomba kwako wewe, ninakuomba tafadhali sana, unahitajika kwa makini sana katika hili. Binti kumbuka, anakubali kuolewa si kwa matakwa yake mwenyewe binafsi, bali anafanya kumridhisha baba.
हाँ पापा,
Ndiyo baba,
की बेटी आपको शर्मिंदा नहीं करेगी।
usijali kuhusu mwanao, hatakutia aibu hata mara moja. Baba amekuja kugundua ya kwamba huyu binti ndoto zake ilikuwa ni kuwa malkia, kuwa malaika, yaani ni binti fulani aolewe, awe mrembo, aishi katika familia yake. Lakini yeye alimforce binti kuwa IPS. Na binti alikubali kusomea kazi ya uaskari ili kusudi kulipiza kisasi kwa mtu aliyemuua mama yake. Lakini baba amekuja kugundua lile baada ya mtoto wake wa kike kusema kwamba hakuwahi kupenda kuwa IPS.
लो, ये फोटो भेजा है मैंने केसरबेन के पास।
रुक्मिणी दी के बाल इतने लंबे नहीं है। ये photo
Photoshop है, टेक्नोलॉजी जिंदाबाद। ए बकुला बहन, जब लड़के वाले रुक्मिणी को देखने आएंगे ना, तब उसके बाल इतने लंबे होने चाहिए। वो क्या है ना, केसर बहन को छोटे बालों वाली लड़कियां बिल्कुल
Sasa taarifa inakuja ni kwamba yule mama hapendi mabinti wenye nywele fupi.
मुझे पूछ तो लिए
Akaamba sasa kwa nini hujatuuliza sasa?
अपने
Sasa wewe imekuwaje kwenda kutoa taarifa kule kwamba ana nywele ndefu alafu binti ana nywele fupi? Sasa hii ni maana yake nini?
आने की नहीं। बकुला बहन Rukkmini अड़ियल है ना,
Akababa kula bendi. Mimi nimefanya hivyo kusudi kuja kuepusha hili jambo, sawa?
बाल वाली
Cha kufanya ni kitu kimoja. Tumieni kila akili inayowezekana ile, ili binti tu isije kugundulika kwamba nywele zake ni fupi.
करके बोल देती हूँ कि राजकोट आने की कोई जरूरत नहीं है, उनका और आपका टाइम खोटी ना कर।
Bado uongo unazidi kuendelea. Huku upande wa pili pamedanganywa kwamba ana nywele ndefu, lakini kule upande ule walidanganywa kwamba yule bwana si muuza chai, ni mtu mwenye kazi yake. Sasa mziki uko hapa. Kipi kiwe ni bora?
Hello.
हाँ hello sir, please मुझे मिनी का नंबर मिल सकता है क्या? सर बहुत जरूरी बात करनी थी मुझे उससे।
मिनी कौन? वो जो मल्हार की दोस्त है?
जी
Sasa huku Jomba alikuwa anaomba apate namba za Malhari kuzungumza naye.
Ji, thank you.
Asante sana. Alipewa kodi ambazo zinaweza zikamuunganisha kuzungumza na Malhari.
Wakati huku upande wa pili, binti maskini ya Mungu zile uniform zake za kazi sasa ndo anaziaga rasmi, kwa sababu anakwenda kuolewa, na akishaolewa ina maana tayari anakwenda kuwa mke wa mtu. Sasa kodi aliweza kupatiwa kapatiwa ni rafiki yake na Malhar, ambao ni binti ambaye wanamuita Rukmini.
और सुमित भाई, अरे जल्दी करो। अरे वो टैक्सी वाला अपना मीटर डाउन करके बैठा है। अरे लेता बाबा,
Sasa anaambia Sumit bai, fanya haraka tuende taxi na tusubiri nje kama nakuja mjomba, subiri kidogo kidogo tunakuja.
आओ आओ। अरे जल्दी कर भैया, जा। हाँ आया।
Haya.
धन्य भाग हमारे, आप पधारे,
Na nashukuru Mungu bora hata umetoka, twende tunasubiriwa bana.
जी।
जल्दी आओ।
Shughuli kweli kweli. Binti ndo anauaga uaskari kwa staili hiyo.
Sumit मामा, सुमित मामा,
हाँ,
निधि का नंबर मिला क्या? बात हुई? क्या कहा?
नंबर तो मिल गया लेकिन फोन नहीं उठा रही है वो।
Sasa anaulizwa vipi, umeshapata namba ya huyo mtu, umeshazungumza naye? Akasemaje? Anaambia hapana, namba nimepata lakini hapokei simu.
आज
Kabla achana naye.
Mini भी राजकोट में रहती है ना,
Anasema lakini sana anaishi Rajkot.
और समझूंगा कि
Haina shaka nikifika kule nitakwenda kuzungumza naye. Binti hakutaka kupokea ile simu. Yale mavazi ambaye ndiyo mavazi yalikuwa ni ya kazini, alikubidi ayafungie kwenye kile kibegi. Acha tukutane katika episode ya 62 hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa.
के वैभव का प्रतीक होता है।